Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi a'ta 'abdahu min shari'atihi muhammadiyya. Sallu alayka ya rasul Allah. Mashtaka mashtaku ila ru'yaka ya habib Allah. Wallahi ma tala'at ash-shams wala gharbati illa wa hubbuka maqruna bi anfasi. Wala jalastu ila qaumin uhaddithuhum illa wa kana hadithuka baina aljulasi. Wala rafa'tu ka'sa min dhama'in illa wajadtu alkhayala minka fil kasi. Uhibbu an-nabiyya wa ahla an-nabiyya wa ashaba an-nabiyya wa dhurriyata an-nabiyya hudata al-anam wa inni la arju bihubbi lahum min Allahi la'afwa wa husni al-khitam. Allahumma ahsin khitamana jamia ya rabbil alamin thumma amin. Ndugu zangu wapendwa popote pale mlipo duniani, jambo la kwanza tunamshukuru Mola Mwenyezi Mungu Subhana Jalla wa Ala sha'nuhu aliyotujalia afya njema na uhai na tukaidiriki siku kama hii ya leo kwa kukumbushana mawili matatu yaliyokuwa muhimu katika maisha yetu ya kiafya. Na tunaziomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu yangu mpendwa, popote pale ulipo, ikiwa una maradhi, Mola atakuponya maradhi yako, usikufuru na wala usikate tamaa na kuhuzunika. Na kama una matatizo mbalimbali katika maisha, dharura mbalimbali, basi pia usihuzunike katika hilo. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atatatua matatizo yako. Na kama una mabano, makando kando mbalimbali, Mola ataweza kukusaidia katika hayo. Na kukaribisha Dr. Al-Habib An-Naqshbandi, karibu sana kwa heshima na taadhima. Ambatana na mimi kwa kila hatua na kila nukta na kila neno katika mada hii kubwa, somo hili kubwa ambalo wewe litakugusa katika maisha yako ya kawaida, maisha ya kawaida ya masaa 24. Utakuwa ndani ya mzunguko wa mada kama hii, ima utakuwa una maradhi au hauna maradhi, au umepatwa na mitihani kama hii, au umeisikia yule ambaye yamempata maradhi ama mitihani kama hii. Anwani inasema Ngakitepo kinga kiboko. Unga wa Ngakitepo ni kinga kiboko. Nini maana Ngakitepo? Huu ni ulimwengu wa tiba. Ngakitepo ni dawa maalumu, mti maalumu ambao Allah Jalla wa Ala sha'nuhu kaujalia mti huo kuwa ni nusra, kuwa ni dawa min baadhi dai, na baadhi ya maradhi. Hii Ngakitepo kwa hapa nchini Tanzania, mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji, ni lugha ya Kindengereko, Ngakitepo Kindengereko. Lakini Ngakitepo hiyo kwa Kindengereko ndio huo mti unaitwa Ngakitepo. Asili yake unakuwa mweupe sana, ukiuchimba kwenye mizizi, alafu na mafundofundo, mfano kama viazi, lakini si kiazi wala viazi. Mti huu una asili kubwa biidhnillah jalla waala. Kwa utafiti ambao nimeufanya, ziara ambazo nimetembea nchi mbalimbali Arabuni pamoja na Afrika, nilisafiri kwa muda mrefu, nimeenda na dawa hii, nimeona matokeo ya maajabu makubwa. Mti huu umefanya kazi kubwa kwa idhini ya Allah jalla waala. Dawa hii Ngakitepo ni kiboko ya wachawi. Moja ya kazi ya dawa hii Ngakitepo kuwa ni kiboko na ni mujarab dhidi ya viumbe waovu, viumbe mafedhuli, mabaladhuli ambao ni wachawi, ni katika kumnasa mchawi. Unaonaje jambo hilo wewe?
Kila siku unawangiwa, watoto wanawangiwa, nyumba yako mnawangiwa, nyumba yako hamlali, biashara zako hasiendi, mnachanjwa chale, mnakatwa kucha, mnakatwa nywele, nguo za ndani zinapotea, ndani mnalogwa, wanaingia hawa watu. Natakiwa wanaswe shahidan dhahira, kwa ushahidi wenye kuonekana. Ngakitepo ndo kazi yake. Dawa hii ukiitaka, uwe na imani, uwe na moyo, uwe jasiri na uwe na hikima na taadhima. Na kuna masharti ya binafsi ambaye nitakwambia dawa hii, ili usije ukavuruga utaratibu ukaleta madhara katika jamii. Hii Ngakitepo inamnasisha na kumsimamisha mshirikina, kwa maana ya mchawi asahir ama asahira, mchawi wa kike ama mchawi wa kiume. Wangapi leo wanateseka, wamemaliza dawa kwa waganga, wamemaliza visomo vya ruqya, wamemaliza adhkar, wamemaliza nyiradi kadha kadha, lakini wanaokuzunguka ni majirani zako hao, ni ndugu zako, familia yako, na ndio ambao wanaokutesa na kukunyanyasa katika matatizo ya kichawi. Sasa ili jibu liwe sahihi, umuone, umshuhudie, hadhalilike na yeye. Atapokuwa amepata udhalili na akadhalilika na akabanwa, mwachie awe huru, lakini tayari alishapata aibu. Tusipoteze muda katika dua nyingi, muda mwingine tusipoteze muda kwenye visomo vingi, muda mwingine. Dua ni muhimu, visomo ni muhimu, adhkari wa ruqya wa dua wa dafi'u min albala, lakini kuna njia ambazo Allah kajalia baadhi ya miti kama hii, mti kama huu, mti korofi, mti wenye maajabu kama huu. Hawa viumbe waovu watakusumbua mpaka lini kwa kusoma dua na nyiradi usiku kabla hujalala? Na mwili unachanjwa. Wewe si unasoma dua kabla ya kulala? Si unafanya ibada, unaenda haji, unatoa zaka, mbona unarogwa? Lakini wanaokuroga humjui, unarogwa kama mtihani, lakini wanaokuroga wakujui. Wasimamishe waone, tusilete njia za kuzunguka zunguka. Daful Balaa, isome Harbul Qatiri, isome Bahru Junjumia, Duau Junjumia, dua kadha wa kadha kadha, vitabu vingi. Ngakitepo hapa ipo komesho na ni mkongoto. Awe ndugu yako, mwalimu wako, mzazi wako, jamaa yako, jirani yako, Alhabibi Naqshbandi, kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, wallahi thumma wallahi wa billahi biidhnillah, kwa utukufu wa Mungu na ruhusa yake Allah, hii Ngakitepo itawadhalilisha washirikina na wanga majumbani, kazini, ofisini, mashambani, mahali popote. Ila kuna utaratibu na kuna masharti yake binafsi kati yangu mimi daktari na yule mwenye kuhitaji hiki, ili usije ukawadhuru wengine wakapata madhara watu ambao hawahusiki. Lazima nichuje akili yako, moyo wako na imani na utaratibu, lakini hii ina siri. Na ndio maana kwa muda mrefu mimi nilisafiri, kwa muda mrefu sijazungumza katika mitandao YouTube, hususan hapa kwetu Masjid Mtoro Online TV. Hii dawa nimesafiri nayo na kuna watu wamedhalilika na kuna watu wamekiri kuacha uchawi. Na dawa hii ukimpa mchawi akala, atatapika na kuharisha na atatoa vitu vya ajabu katika sehemu za siri. Iwe ni mwanamke awe mwanamme, na unamfunga unamdhibiti kutokuroga tena mpaka siku ambayo anaingia kwenye kabri na ubao unakuwa juu yake. Ngakitepo, kiboko ya wachawi, kinga ya wachawi, bakora ya wachawi, Ngakitepo. Wandengereko wanajua, Wandengereko, Wanyangalio, Wakolesa, Wanyagatwa wanafahamu hii Ngakitepo ni nini maana yake. Wanajua maana Ngakitepo. Ndio maana nairudia rudia kwa jamaa zangu wa Rufiji, mnaijua nyinyi Ngakitepo na kazi hii, na hii ina search hata mchawi katika nyumba natafuta kwa utaratibu maalum. Watu wa Rufiji mmenyelewa, na watu wa Dar es Salaam wanaielewa, watu wa Pwani wanaielewa, na wewe uliokuwa nje ya nchi ya Arabuni, uliokuwa Ulaya na Amerika, Ngakitepo inakuhusu, lakini kwa utaratibu wa iman na utaratibu wa subra, usije ukawadhuru watu wengine. Hiyo ndo njia sahihi. Safisha njia. Ukisafisha njia unakuwa salama. Hiyo ni njia ya kwanza ya kazi ya dawa inayoitwa Ngakitepo, kinga kiboko, fimbo ya wachawi. Ngakitepo pia inafanya kazi ya pili, kuwaua majini sugu, si kutibu. Nielewe vizuri, kuna kupoza na kuna kutibu. Hii bwana haitibu, hii haipozi, hii inaua majini sugu wote. Cheketu, Bedui, Sharifu, Asadi, Maimuna, jini ng'ombe, jini mbuzi, wakutumiwa, watalasimu, wajabali, wakupandisha, wanyungu, wamibuyu, wa kuzindikiwa, wa makaburini, njia panda, majini wa asili, wa ukoo, wote ni mashaitani hawa, finari jahannam khalidina fiha, hawafai, najisi, ni uchafu kabisa mashayatini. Kwa hiyo hii ngakitepo sio inatibu wala haipozi, inaua mashaitani wote. Usikae na majini kwenye kichwa unasema mimi nina walimu kichwani. Mwalimu anakaga kichwani? Mwalimu yuko madrasa, yuko school, university. Kuna watu wanatukuza mashaitani wanakuambia nina walimu mimi kichwani, walimu wangu mimi wanaona. Subhanallah, ni hatari kufa na imani kama hizi, na unaweza kufa hali ya kuwa kwa Mungu huna kitu. Na kuonea huruma na kushauri mimi kama daktari Alhabibi An-Naqshbandi Sharifuddin, acha kutegemea walimu wako kichwani, acha kutegemea maruhani, acha kutegemea maimuna, makata, bedui, eti wanakuonyesha maono, eti wanakupa kadha kadha, watakutia kwenye ushirikina, watakutia kwenye balaa hao. Tumia ngakitepo, uwa. Hii dawa inaua mashaitani wote. Wakitaka waondoke, wana baharini makazi yao, wana njia za kukaa kwenye majumba mabovu na kwenye miti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kashaeleza namna ya mashaitani wanapokaa na majini wema wanapoishi, lakini sio kwenye mwili wako, kichwa chako. Ni hatari kufanya ibada kwa amri ya majini, ni hatari kuvaa pete kwa amri ya majini, ni hatari kuwa mcha Mungu kwa amri ya majini, ni hatari kutibu tiba hizi za asli na huu tiba mujarabat, tiba za asili pasipokuwa na ilmu ya tauhid, Quran, na ukafahamu vizuri lugha ya Kiarabu na ukafundishwa ilmu ya tiba vizuri, eti kwa kutegemea ana maruhani, ana majini wakali wale, na kweli watu wanapona kwa idhini ya kishaitani. Lakini kuna mtu akipandisha anavuta sigara, mwingine akipandisha anakunywa pombe, mwingine anakunywa damu. Zote ni najisi, ni ushetani tu. Acha haya mambo, ngakitepo hii. Na wale ambao wana majini cheketu ya kichawi, cheketu jeuri asikii dua, cheketu asikii ruqya, cheketu ana adabu, cheketu ana vurugu, cheketu ana hishma. Ngakitepo, ngakitepo, kiboko ya mashaitani sugu. Mpe kijiko kitu, kijiko kimoja cha chai, mkorogee kwenye maji au mwekee hata kwenye mchuzi. Balaa litotokea hapo ni kubwa, mashaitani wote watakufa, watatoa salamu na wataondoka. Huna haja ya kusoma wala kisomo. Hii dawa insha Allah biidhnillah. Wa amma dua waruqya wal adhkar na kadha wa kadha, hiyo inakuwa ni ziada badala ya kutumia ngakitepo. Ni mti wa Allah, hii ni miti ya Allah, hizi ni dawa za Allah, Qur'an ni dawa ya Allah, dua ni dawa ya Allah. Kwa hiyo hii pia ni sababu vile vile ya kuwaua mashaitani sugu. Namba tatu, kazi ya ngakitepo, kiboko ya wachawi, ngakitepo. Ngakitepo hii vile vile usafisha sumu za kichawi katika mwili, usafisha kila sampuli ya sumu ya maradhi ya kichawi katika mwili. Shingo inauma, mgongo unauma, mguu unauma, mara kuna wadudu wanakutembea, mara sehemu za tumbo zinauma, figo zinauma, miguu inakuwa ganzi, unatamani kukimbia, kujiua, una hasira, una ghadhabu, moyo wako hauna raha wala amani, una maradhi ya sumu. Tumia hii ngakitepo kusafisha maradhi ya sumu ya kichawi. Hilo ni pigo kubwa namba tatu la kusafisha sumu za kichawi. Ikiwa wewe huna majini sugu, ikiwa wewe hutaki kumnasa na kumshuhudia mwanga anaokusumbua, basi tumia kama kusafisha sumu. Pia ni dawa nzuri kabisa, ni mujarab biidhnillah, kwa utaratibu wake maalum. Na hapo hapo namba 4 ya kumalizia, kazi kubwa ya ngakitepo ya namba 4, dawa hii yenye maajabu makubwa, yenye dhati ya kutisha sana ndani yake, ambayo Allah kaiweka na nimeifanyia utafiti na mimi nimesafiri nchi za watu ghaibuni. Tena tulikuwa watu wawili tu, mimi na kijana wangu wa kazi, kwa watu ambao hata Kiswahili hawakijui huko abroad the country, outside of the countries. Nimesafiri huko na dawa hii nikiwa na Qur'an al-Karim na vitabu vyangu vya dua. Dawa moja tu nimeondoka nayo. Hii dawa ilikuwa zaidi ya kilo 15. Maajabu yaliyofanyika ni makubwa kwa idhini ya Allah. Namba 4, dawa hii katika kazi inayofanya kubwa na yenye maajabu na yenye karama kubwa ni kufunga shamba lako, kulizindika shamba lako. Kinga natoka kwa Allah. Huu mti pia si ni wa Allah? Qur'ani si ya Allah? Nyiradi si za Allah? Dua si za Allah? Sisi si waja wa Allah? Tutarejea kwa Allah. Basi huu mti wa Allah utumie kwenye kukinga wewe shamba lako. Unaibiwa, unadhulumiwa, watu wanakata ardhi, mazao wanaiba, mazao yako hayamei, hayakui, uvuni wewe. Unavuna gunia mbili, unavuna gunia moja, gunia tatu. Wanga wanakuja wanachezea, wanapanyianyea, wanapaharibu, wanaparoga. Huvuni chochote kwenye shamba lako. Mnasishe ili upate ushahidi, au kinga bila kumnasisha. Namba mbili, hapo hapo vile vile katika nyumba, kinga inatoka kwa Allah. Miti hii ni ya Allah, tunamuomba Allah, tunatumia dawa kwa sababu ya Allah, tunamuomba ni Allah jalla jalalu. Maana mwingine ukimwambia kinga akwambia ah, mimi najikinga kwa Allah. Unajikinga vipi sasa? Si ndio silaha zake za Allah hii miti? Qur'ani si ya Allah, adhkari si za Allah, nyiradi za Allah. Hii miti ya nani? Hii miti kama si kinga ya nani? Miti ya ibilisi hii, ya shetani. Hii miti si ya Allah? Si ndio tunakula sisi chakula, ndio tunapata dawa. Kwa kama miti hii ni dawa, basi Ngakitepo ndo mti wa Allah. Muombe Allah kwa nia yako ya Allah, kinga nyumba yako, wanga wasiingie, na wakiingia wanase hapo hapo, na wapate adabu vile vile na heshima, wajue kilichomtoa jogoo kitu gani manyoya shingoni. Yani wawe na adabu. Naongea kwa lugha ya msisitizo, hawa viumbe ni wabaya sana. Na hapo hapo vile vile katika kuikinga biashara yako, mama ntilie, unauza mgahawa, unauza mitumba, una supermarket, unafanya kazi, una ofisi yako, basi katika kudhibiti ainu vijicho vya wanga na mabaya, biidhnillah bihaulillah, utasoma bismillah mara 19, la ilaha illa Allah mara 19, astaghfirullah mara 19, utamswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 19, utasoma ayatul kursi ash-sharifa mara 313, na ukishindwa utasoma mara 13. Alafu dawa hii insha Allahu taala utapiga takbira tatu, basi utaweza kuipigia deki ama kuinyunyuzia katika eneo lako la biashara. Wewe huuzi biashara yako wewe, biashara yako haitoki, biashara yako ina fitna, ina hasad, biashara yako ina ainu na kijicho, biashara yako ina maadui, kuna watu wamekuapiza, kuna watu wanakuonea donge, unapata wewe, ulikuwa unapata, leo wewe hupati wewe, una kitu wewe, dhalili wewe, una madeni wewe, unadaiwa kodi ya flemu ya duka, unadaiwa ada za watoto, biashara haitoki, faida hupati zaidi ya hasara. Ngakitepo inakusubiri na iko tayari kwa ajili ya Allah. Mti huu wa Allahu Jalla wa Ala alioumba mti huu, na hasa katika ardhi ya mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji, na tumefanyia utafiti, si masala ya kuzungumza tu maneno, utafiti upo na tumefanya utafiti na nimesafiri naye hii dawa Ngakitepo, kiboko na fimbo na kingo, kinga madhubuti kabisa, kinga kingo madhubuti dhidi ya wachawi. Basi dhibiti biashara yako katika hilo. Utakuwa unafanya biashara, unaamka saa 10 za usiku, huswali, huna ibada, huna kheri, unaenda kuuza na biashara hupati, na ibada huna. Ibada kwanza huna, lakini licha ya kuacha ibada na hiyo biashara unayoendea faida yake 5,000, 10,000, 2,000, 3,000. Unaungua moto, unatumia nguvu kubwa, unapishana maneno na watu. Tatizo kubwa, inawezekana biashara yako kuifanyia dua, ukuifanyia fathu na ukutumia vitu vya asli kama hivi Ngakitepo, ukuwafata watu wenye ilmu na ujuzi, ukutia nia iliyokuwa nzima, na huenda misingi iliyopita ya kibiashara haikuwa mizuri. Basi kwa ushauri zaidi, mawazo zaidi, maoni zaidi, na ukihitaji hii Ngakitepo, kinga kiboko dhidi ya wachawi katika shamba, katika nyumba, biashara, kumnasa mchawi na kuua, sio kutibu na kupoza, kuwaua mashetani, majini sugu kwenye mwili wako na kusafisha sumu. Basi nakukaribisha Dr. Al-Habib Sharifuddin Al-Habibi An-Naqshbandi inshallah taala bihaulillah, na kukaribisha popote pale ulipo. Usiwe na hofu, usifiche maradhi, usiwe na aibu. Kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee. Allah atakunusuru, Allah atanusuru, Allah tunusuru sisi sote insha Allah, na tupe mwisho mwema, tusikate tamaa. Haya ni maisha ya dunia ya kupita, na akhera ni bora zaidi katika hilo. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.